Haya, huyu suala lake aulizia kwamba amesikia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajaumba ulimwengu ilikuwa kumeandikwa chini ya arshi yake. Yeye ameulizia, mimi kidogo nitaweza kulitwist hili suala mpaka likae ndivyo. Kumeandikwa chini ya arshi yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sio ashhadu an, Mwenyezi Mungu hatonena ashhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na afae pia hasemi ashhadu an la ilaha, husema la ilaha illallah bas. Haneni ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wala ukiwa mtu hufa usimwambie sema ashhadu an la ilaha illallah, kwani msilimisha wewe? Ashhadu an la ilaha illallah inakusilimishwa mtu. Afae uambiwa tu la ilaha illallah bas, hata haambiwi Muhammadur Rasulullah. Ba ile la ilaha illallah bas peke yake. Sasa suala lake huyu ni kwa kulikuwa kumeandikwa, iko zimekuya baadhi ya riwaya ya kuwa ilikuwa imeandikwa chini ya arshi. Kunao walosahihisha hizi riwaya, kunao ambazo hakuwasahihisha, ila tu la muhimu ni hili: Mwenyezi Mungu kuandia hayaumba yeye alikuwa yua kwamba kuna Muhammadur Rasulullah. Manake ilmu yake ni ilmu azali ya zamani ya zamani. Wajua kwa Mungu hakuna ati kuna kitu ngoja khalas tayari tayari, hakuna chochote, hakuna ati Mwenyezi Mungu waitwaje Ali, huyu Ali sasa, Ali ngoja awe tajiri. Ilikuwa ishapangiwa wewe utakuwa tajiri kwandia, yani hakuna iliandalini. Wajua Mwenyezi Mungu kwa ni Mwenyezi Mungu hakuna kuandalini, la ibtidaa li awwaliyatihi wala intihaa, aliandalini hakuna mwanzo. Wajua kianzacho kiwa kina mwanzo. Tueleze huo mwanzo wa Mungu ni lipi? Huo mwanzo ni upi mwanzo? Hakuna mwanzo kwa Mungu. Sasa hakuna kitu kwa Mwenyezi Mungu ambacho kwamba kimeanza kama kwa Mungu, kwamba sasa Mungu ameanza sasa ndio programu ya saa kadhaa kadhaa. Yaani sasa hivi tumeingia Ramadhani. Je, Mwenyezi Mungu ndo amepanga sasa programu? Ilikuwa tayari, iko tayari. Programu iko tayari, fanya kadhaa, fanya kadhaa. Ukifanya kadhaa natija yake kadhaa, usipofanya kadhaa hasara yake kadhaa. Tayari hakuna kwa Mungu limetokea by mistake au amelibadilisha sasa hivi. Kitambo limeshaandikwa, akifanya atapata, asipofanya hapati. Tuko tumefahamu hapa. Shu'unun yubdiha wala yabtadiha, yani ni mambo Mungu huyadhihirisha, lakini si kuwa ndio yameanza. Pale wewe uendapo kuoa sio sasa Mungu manake sengine mtu atasikia nimesumbuka sana, nimemaliza kila ndia, lakini alhamdulillah si haba, sasa Mungu amenikubalia. Si kwa Mungu amekubalia sasa, kuanzia zamani Mungu kuanzia yakianda mipango ilikuwa imepangwa usumbuke sana, lakini utaoa. Na kiwa hukupanga wewe utaozeshwa msikitini, ukitoka ule inna lillahi, hukujaliwa kuonda samahani, na mwingine hakujaliwa kuonda samahani, uko holi msikia mepandwa na sukari, wangao pandwa na sukari wakashuka kwa wazima, kwa nia yake sishuke, lakini Mungu amejalia, hafai kuwa ajalia akutane na nani? Si pia shu'unun yubdiha wala yabtadiha, ni mambo huyadhihirisha, lakini hayakuanza hapo, sio starting point kwamba haya hii nini sisi huku kwetu hunena kuna budget ya mwaka usomwa mwezi gani? Mwezi wa ngapi? Ha? Wa sita. Juni. Sasa ukiniambia Juni mwanga wa sita, haya mwezi wa sita, maana yake ndio mwezi mzito kwa wa Kenya. Maana yake una hakika hutosikia kiloshuka. Wewe nkusikia sasa kutapanda tena, si tena sikupanda huku Kenya hazipandi, hupazwa. Kuna kupanda na kupazwa. Sikupazwa kule, kupazwa manake huruka zikafika mbinguni huko. Sasa si umeona yule pale ndipo paanza sasa kupangiliwa bajeti ya 20 2020, sawa? Kwa Mungu hakuna mipangilio hiyo. Kwa Mungu tayari imeshapangwa lini alipo, yani yeye ndo ayua kulianda lini, yeye ndo hakuna kuanda lini kwa Mungu. Mungu huko hakuna kuanda. Kwa hiyo kule Mungu huko hakuna kuanza, ndio kule kulianza kila kitu. Kwa yulikana zitukuu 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 zako wewe tayari kwa zishapangwa. Tuko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko riwaya kwamba chini ya arshi yake kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Suala la pili asema kwamba sisi tukifa hunena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wale wa zamani waliokuwa wakifa wakinena nini? Mmeshakujibu kuanzia mwanzo kwamba afao haambiwi Muhammadu Rasulullah, huambiwa nini? La ilaha bas, kwa sababu Mtume swalla sallam asema man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hakusema Muhammadu Rasulullah. Ukisema Muhammad Rasulullah hakuna tatizo, lakini ilokuja katika hadithi ni useme tosha. Sasa wewe utasema la ilaha illa Allah na ule wa nyuma pia alikisema la ilaha illa Allah. Na dalili Mtume swalla sallam asema ana afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atuhuishe katika la ilaha illa Allah, atufishe katika la ilaha illa Allah, na atufufue tena ya bendera ya la ilaha illa Allah. Alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'athu insha Allahu ta'ala min al-aminin. Naam.